Wa amani, tunataka tuwe na amani sehemu hizi zote na mji mzima. Kwa hiyo muwe jitahidi, tutoe mawazo yaliyokuwa mazuri yatakayotusaidia. Leo wazazi wengi wanashtakiwa kwa kutokupeleka watoto shule. Wazazi wengi wanashtakiwa kwa kuozesha watoto wao bado wachanga, hawajakomaa, mabinti. Lakini hatuoni wazazi wanaoshtakiwa kwa kuacha watoto wanalala kwenye madampo na mabarabarani. Lazima sheria zitafutwe na watu washtakiwe, kwa sababu hao watoto tunaoacha wanalala mabarabarani wanaitwa panyarodi. Lakini mtoto mpaka anafikia kulala makaburini anakuwa na ujasiri mgumu sana. Kesho atakuwa Simba Road. Kwa hiyo huyo akishika silaha hawezi kurudisha mkono nyuma, wote hatutasalimika. Kwa hiyo sisi tuwe ni walinzi wa amani na tushirikiane na serikali. Kama tuna ujumbe wowote, tunamwona mtu mbaya katika makazi yetu, tuweke sanduku la kutoa maoni. Tuwe tunaenda dukani tunatumbukiza na barua zetu kwenye sanduku la maoni. Kamati ya ulinzi na amani itashughulika kwa njia nzuri ya kumpeleleza mpaka wamjue ni nani ameleta vurugu katika mitaa yetu. Tunataka amani, amani ya Mungu iwe kwenu. Asanteni sana.